MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Wiki kadhaa zilipopita ndege yetu imeondoka, imeanza safari ya kwenda South Africa. Zamani tulizoea kuona ndege za watu wengine. Dodoma palikuwa hakuna ndege ya abiria. Leo kuna ndege ya abiria. Panapokuja ndege, maana yake utalii unaongezeka. Maana yake msambao wa fedha unaongezeka. Na nimemweleza waziri jana kwamba waambie tunanunua ndege zingine 3. Kwa sababu nikiangalia mfuko wa fedha zipo. Kwa hiyo tunanunua ndege nyingine 3. Airbus 2 na Bombardier 1. Tunataka tutakapomaliza uwanja wa Msalato, Dreamliner ziwe zinakuja zinatua hapa. Ndege ziwe zinaenda mpaka Iringa, zikaimarishe utalii katika nyanda ya kusini, Iringa, Mbeya na maeneo mengine. Tunataka watu wafanye biashara. Ikitua hapa ndege inabeba zabibu inapeleka Ulaya, inabeba nyanya za watani zangu Wagogo, na hapa ni wakulima wazuri, zinabeba maziwa. Huo ndio utajiri ninaouona. Tunajenga reli mpya na tutanunua treni mpya. Awamu ya kwanza na ya pili inaishia hapa Dodoma na itapita Kongwa, na hii itakuwa ni treni ya umeme kutoka Dodoma, kwa sababu inakimbia kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo karibu masaa mawili na kitu au masaa matatu unatoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Unaweza ukawa ukanywa breakfast hapa, lunch ukaenda ukailia Dar es Salaam, dinner ukaja ukala Dodoma. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka sisi. Si kila siku Tanzania nchi masikini masikini, wakati madini yako kila mahali. Ng'ombe tunaongoza, ni wa pili katika Afrika. Tuna ng'ombe zaidi ya 30 milioni point 5. Kila siku tunaambiwa masikini, na sisi tumelemaa na hayo maneno ya kuambiwa nchi masikini. Nawaambia ndugu zangu, sisi sio masikini. Ni lazima tubadilike na tukatae neno masikini kwa maneno yote. Ulimi unaumba. Kila siku mimi masikini, mimi masikini. Unakuwa masikini kweli. Maandiko yanasema ulimi unaumba, usijinenee mabaya. Kwa hiyo haya yote yamefanikiwa kwa sababu mapato tumeyaongeza na fedha zinazotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo sasa zimeongezeka kutoka asilimia 22 hadi asilimia karibu 40 na zinapitishwa na bunge. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Kongwa, mtayaona maendeleo ya kweli. Inawezekana maendeleo mazuri makubwa mtayaona baadaye, lakini nina wajibu wa kutayarisha hayo maendeleo ya kweli. Swala la umeme, bei ya umeme, pamoja na kwamba tunafunga umeme hapa, mara unakatika, mara unafanya nini? Huwezi ukawa na viwanda vya umeme unakatika katika. Huwezi ukafanya operation kwa umeme unao katika katika kwa sababu hautoshi, utaua wagonjwa. Tumeamua tuwe na mradi mkubwa wa umeme wa taifa hili ambao utatoa megawatts 2100. Umeme unaopatikana sasa hivi kwa nchi hii ni megawatts 1560, hautoshi. Tunajenga viwanda, tunafanya nini? Mradi ule umepigwa vita sana na mabeberu.
Kwa sababu wanajua ule umeme ukishaanza kupatikana, bei ya kununulia umeme kwa unit itashuka chini. Mambo ya kulipa rukuruku, hela za juu zitashuka, itakuwa kama kwao. Duniani ukitaka kujikomboa mahali popote, mashetani yapo.
MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.